Mama Hechi ameniambia jana nimsamehe Harmonize, nimemsamehe kiroho safi, sina shida naye tena, sina tatizo naye tena.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo ndo siku ambayo mwanamuziki H Baba ambaye wengi mnamfahamu ameamua kutangaza msamaha kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy huyo. Nadhani wengi mnafahamu kabisa namna mwanamuziki H Baba alivyonogesha goma la Attitude, goma ambalo lilivunja rekodi kubwa kwelikweli, Harmonize featuring Awilo Longomba pamoja na mwanamuziki H Baba kutoka Mwanza, au sio? Na muda mwingi H Baba amekuwa akizungumza bila kuweka wazi kwamba anamdai Harmonize pesa kiasi gani, au sio? Nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba unapokuwa unamdai pesa mtu ni vyema uweke wazi kiasi ambacho unamdai, lakini kwa upande wa H Baba hajawahi kuweka wazi kwamba anamdai Harmonize mamilioni kiasi gani, wala hajawahi kuweka wazi vielelezo vyovyote ambavyo ni ushahidi kwamba hajawahi kupewa ama kulipwa pesa na mwanamuziki Harmonize baada ya ile ngoma ama nyimbo ya Attitude kuachiwa, au sio? Sasa H Baba anasema kwamba nimeridhia leo kutangaza msamaha kwa mwanamuziki Harmonize baada ya kumdai pesa kwa muda mrefu bila mafanikio. Lakini pia H Baba anasema kwamba mama yake mzazi, yani mama H, yeah, yani mama mzaa Chema ameamua kumshauri H Baba kwamba mwanangu, ni vyema usibaki na dukuduku yoyote moyoni mwako, dukuduku ambayo huende kaja kuathiri maisha yako yote. Kwa nini usitangaze msamaha kwa mwanamuziki ama mdogo wako ambaye ni Harmonize aliyekuweka mle ndani kwenye goma la Attitude? Japo hujalipo, lakini tangaza msamaha. Msamaha ni kitu chema kweli kweli. Lakini kwa huo muda ambao H Baba amekuwa akiongea kwamba anamdai pesa Harmonize, yani zile pesa za Attitude, Harmonize ambaye ni Konde Boy hajawahi kusema chochote kwamba kuna ukweli wowote wa kudaiwa pesa na H Baba. Kwa hiyo muda mwingi H Baba amekuwa akiongea yeye kama yeye, wala mtu yeyote wa Konde Gang hajawahi kuthibitisha kwamba ni kweli H Baba anadai pesa kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia H Baba hajawahi kuweka wazi kwamba labda kuna karatasi yoyote waliandika sehemu kwamba goma la Attitude likitoka basi H Baba atalipwa pesa kiasi fulani, lakini yeye mwenyewe H Baba tangu aanze kuongea hajawahi kusema kwamba anamdai pesa Harmonize kiasi gani. Lakini pia H Baba ameandika ujumbe hapa kwenye Instagram yake ambao mtazamaji itakupendeza kama upate kusikia. Ndo nakwenda sasa kukusomea hapa mtazamaji. H Baba anasema kwamba nimekusamehe mwanamuziki Harmonize, asante mama H, nimekusikia, napambana kwa ajili yako mama yangu mzazi. Kama umeridhia kuhusu msamaha wa Harmonize, nimeridhia pia, au sio? Au sio? Tusubiri muziki mzuri kutoka kwangu, muziki featuring mwanamuziki. Maana yake kwamba H Baba featuring mwanamuziki Barnaba Classic, au sio? Mtaalamu huyo wa kuimba live band. Jina la wimbo linatoka kesho. Nimeamua kufanya kazi, Mama H kanilipia wimbo kwa producer bora kabisa Mocco Genius. Asante Mama H. Kwa upande wa video, yani mtu ambaye amegharamia video ya H Baba na Barnaba kasimama Diamond Platnumz, kamalizia hili. Asante sana Bigi, nimetabasamu Siwaangushi kamwe, nahitaji support yenu muziki featuring mwanamuziki Barnaba, au sio? Huyo ndio au sio? Huo ndio ujumbe ambao H Baba ameuandika baada ya kutangaza msamaha kwa mwanamuziki Harmonize kuhusu hizo pesa za ngoma ya Attitude. Lakini pia H Baba akaongea kwamba kama ikitokea nimekufa leo, basi Harmonize asikanyage sijui kwenye msiba sijui na nini sijui na nini sijui ape pesa kabla sijazikwa. Ni maneno ambayo H Baba amekuwa akizungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize kwamba sijui mambo ya deni, goma la Attitude na mambo mengine. Lakini pia kumekuwa kuna baadhi ya mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wamekuwa wakimpinga H Baba kwamba anamdai pesa mwanamuziki Harmonize, au sio? Nadhani wengi mlikuwa mnaona juzi kati Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, aliamua kumchana H Baba kwamba H Baba, wewe ni mtu mzima, kwa nini unaongea mambo ambayo hujibiwi na mtu yoyote kutoka sehemu husika? Jitafakari, mtu mzima, usipende kuongea vitu ambavyo havi make sense, au sio? Lakini pia meneja Dingano na yeye alizungumza kwamba H Baba ni muongo. Kama kweli H Baba anamdai pesa Harmonize, basi aweke vielelezo, yani mikataba ama sehemu yoyote ambayo waliandikishana kwamba sijui kuna malipo hivi na hivi. Nadhani wengi mliona kabisa H Baba hakuweka wazi vile vielelezo kwamba anamdai pesa mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia H Baba anasema kwamba kiukweli mama yake ameridhia kwamba msamehe kijana. Lakini pia H Baba anasema kwamba amempigia simu mwanamuziki Diamond Platnumz wakazungumza machache kuhusu huo msamaha ambao H Baba ameamua kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeingia pale kwenye Instagram nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari, anasema kwamba H Baba kwa sasa hivi umekuwa na ndio maana umeamua kumsamehe mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Ni vyema, huo ndio ukubwa. Lakini huo msamaha basi fanyeni jambo ambalo litaaminisha mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ili waamini kwamba msamaha umepokelewa. Na pia itapendeza kwamba, yani itapendeza kama Harmonize na H Baba wakakutana, wakapeana mkono, wakakumbatiana ili kila mtu awe na imani na mwenzake, lakini pia kila mtu aondoe dukuduku. Na nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli H Baba umekosea, kwa nini umeamua kuomba msamaha kwenye ukurasa wa Instagram? Kwa nini usingemtafuta mwanamuziki Harmonize ili muonane? Umeenda kwenye Instagram umeomba msamaha, lakini nimepitia pale sehemu ya comment, H Baba ameficha comment kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wasidondoshe comment kuhusu huo msamaha ambao H Baba ameamua kuutoa kwa mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini mpaka sasa hivi naona maoni yanaendelea kuwa ni mengi kwenye peji mbalimbali za udaku. Nimeingia hapa mtazamaji kwenye peji ya jamaa moja anaitwa Official Mtani, anasema kwamba kweli kumekucha, kumekucha. Unamuomba msamaha mwanamuziki Harmonize ambaye alipiga show kali Toronto na sasa hivi tarehe 7 anakwenda kukiwasha pale Ottawa. Yaani Harmonize bado yuko busy na show kwenye mataifa makubwa duniani. H Baba umeng'ang'ana kuzungumza kwamba unamuomba kwamba unamsamehe zile pesa ambazo ulidai kwamba ulikuwa unamdai. Mambo ni mazito mtazamaji. Yaani Harmonize yuko busy anapiga show, wewe unazungumza mambo ya misamaha. Huoni kwamba upo against na kitu ambacho unakizungumza, na umemtagi mwanamuziki Harmonize Lakini usitegemee kwamba Harmonize atakujibu chochote kuhusu kitu ambacho umekizungumza siku ya leo kwamba unamsamehe mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa moja anaitwa Mickson. Mickson anasema kwamba kiukweli H Baba tuwekee angalau kiasi ambacho unamdai mwanamuziki Harmonize. Umetoa msamaha kwa Harmonize lakini hujaweka wazi kwamba unamdai pesa kiasi gani, au sio?
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.